He was not humiliated by the big person he was sitting in front.
Hakufanywa kuwa mnyonge kwa hali ile. Hakuwa mnyonge kwa sababu ya mtu aliyekuwa mbele yake.
He was not humiliated by the biggest things that he seen.
Hakuwa mnyonge kwa sababu ya ukubwa alikuwa anauona wa Goliati.
He knew the Lord who is serving.
Alimjua Mungu anayemtumikia.
He knew the Lord who is having. So he said, "I will go and fight against Goliath."
Alimjua Mungu aliye naye. Alisema nitaenda na kupigana naye.
He said, "I'm coming to you by the name of the Lord.
Alisema nakujia kwa jina la Bwana, nakujia kwa jina la Bwana nakutumikia.
I'm coming to you by the name of the Lord I'm serving." He was not humiliated by the giant he is.
Hakuwa mnyonge kwa jitu lile.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
David was not humiliated by the giant Goliath was.
Daudi hakuwa mnyonge kwa sababu ya Goliati,
Not as the other Israelites who were humiliated.
sio kama wana wa Israeli wengine walivyokuwa wamekuwa wanyonge.
The Bible is saying, and when David came to the mountain,
Biblia inasema, na Daudi alipokuja katika mlima,
other Israelites were going behind.
wana wa Israeli walikuwa wanarudi nyuma, waliogopa.
They were scared. They are saying, "We are going now to be slaves of Philistines."
Sasa tunakwenda kuwa watumwa wa Wafilisti, sasa tunakwenda kuwa watumwa.
They said, "We are going to be slaves now. Let us start running."
Walianza kukimbia.
What I'm thinking, others, they were already home packing and started leaving.
Nachofikiria, wengine walikuwa nyumbani wameanza kupaki mizigo kuondoka, kwa sababu waliogopa.
Because they were afraid. They were weakened.
Walikuwa wanyonge, walifanywa wadhaifu, walikuwa wadhaifu kwa sababu ya hali ile.
They were weakened with the situation. They were afraid what will come across them.
Waliogopa kile kinachowaijia.
The word of the Lord is saying,
Neno la Mungu linasema
only David stood in the mountain.
Daudi peke yake alisimama katika mlima.
Only David, who was not humiliated with the situation,
Daudi peke yake ambaye hakufanywa mnyonge kwa sababu ya hali ile, alisimama katika mlima.
was standing to the mountain. It did not matter what the situation will come.
Hakuangalia wala hakujali nini kitakuja, lakini alimjua Mungu anayemtumikia.
But he knew the Lord who is serving. He knew the Lord that he had. He knew the Lord that is owning.
Alijua kwamba Mungu aliye naye, alijua kwamba Mungu aliye naye.
I don't know if you know the Lord whom we are serving. I don't know if you know the Lord whom we are serving.
Sijui kama unamjua Mungu tunayemtumikia.
The Bible is saying he had several, several stones in the bag.
Biblia inasema alikuwa na mawe kwenye mkoba wake.
He caught one of the stones.
Alichukua moja ya jiwe, alichukua moja ya jiwe
He caught one of the stones. I know was praying for it. What I think, David was praying for that stone.
kwamba nachojua, naamini Daudi alikuwa anaombea lile jiwe,
But remember, to that side,
lakini kumbuka kwenye upande ule,
Goliath was standing like this.
na naamini Goliati alikuwa amesimama namna hii.
Saying, "Yeah, this boy,
Angalia huyu kijana, huyu kijana
this boy, today is dying.
leo anakufa.
He's coming to me but not wearing any bodyguard.
Anakuja tu bila kuvaa vifaa vyovyote vya kumkinga,
And he's coming to me like coming to the dog."
na anakuja kama anaingia mbwa.
But the time when he's still saying such a thing, when he's still humiliating David,
Lakini wakati alipokuwa bado anaongea, alipokuwa bado anamfanya Daudi kuwa mnyonge kwa maneno yake,
he's thinking that David is so humiliated,
anaona kwamba Daudi amekuwa mnyonge, amekuwa dhaifu.
he's weakened. It's when the time Goliath took up the stone and he started throwing it and started using it by his weapon.
Ndipo ambapo Daudi alichukua jiwe na kuanza kulizungusha. Alipoanza kuzungusha,
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When he started using it, at the time when still Goliath is seeing at him, he's seeing him coming to him with a stone, and Goliath was still surrounding the stone.
Alipoanza kuzungusha lile jiwe, wakati ambapo bado Goliati anamshangaa, anaona anamwezea na jiwe, Daudi alikuwa bado anazungusha jiwe,
He was preparing his weapon.
alikuwa bado anaandaa silaha yake, anaandaa silaha yake.
Preparing his weapon. The Bible is saying, at the time when Goliath is still looking at him, he released down the stone.
Biblia inasema wakati ambapo Goliati anamshangaa Daudi, aliachia lile jiwe
And when the stone went up to his head,
na lile jiwe likampata kwenye paji la uso.
the Bible is saying Goliath went down.
Goliati alianguka.
Philistines said no.
Wafilisti wakasema hapana,
Has made himself lie down.
ameamua mwenyewe kulala chini.
And the Bible is saying when David called Israel that you come,
Na Daudi alipowaita Wanaisraeli kwamba njooni, kwamba tumeshinda,
that we have won. Hey, Israel, they ran away. They said that one, if you stand up, will kill you.
wana wa Israeli walikimbia, akasema akisimama atakuua.
When you stand up, you are not, you are already the food of Philistines.
Alisema akisimama hapo unakuwa chakula cha Wafilisti.
Even David said, that this person already helped me, but they are still fearing.
Hata Daudi alishangaa, mtu yuko chini, mbona bado anaogopa?
What David did, crossed up the valley
Daudi alichokifanya, alivuka bonde
and he went to the mountain that the Goliath was.
Na alienda katika mlima Daudi alikuwepo.
And when he reached to that side, because David did not have any weapon apart from stone,
Na alipofika katika upande ule, kwa sababu Daudi hakuwa na silaha yoyote tofauti na jiwe,
he caught the panga that is where he was in the belt of Goliath.
Alichukua upanga aliyokuwa nao Goliati,
He cut up the head of Goliath.
Alikata kichwa cha Goliati,
He cut up the head of Goliath.
Alikata kichwa cha Goliati
And he took that head and raised it
na alichukua kile kichwa